Papa Francis wa kwanza ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitengeneza headlines hivi karibuni duniani kwa ujumla kutokana na kauli ambazo amekuwa akizitoa akiwa katika hotuba mbalimbali, lakini pia maamuzi ambayo amekuwa akiyatoa juu ya kanisa Katoliki. Sasa huyu ni kiongozi wa juu kabisa katika kanisa Katoliki na mwaka uliopita Papa Francis huyu huyu alisema kwamba kanisa Katoliki lenyewe ni ruksa kubariki wapenzi wa jinsia moja. Sasa jambo ambalo lilitengeneza sana mijadala duniani kwa mataifa ambayo hayakubaliani na jambo kama hili, hususan bara la Afrika. Viongozi wa dini walienda mbali zaidi na kulisema jambo hilo hadharani kwamba haliwezi kufanyika. Sasa Papa Francis wa kwanza amekuja na jambo jipya wakati akitoa hotuba yake huko Vatican. Yeye ametoa wito wa kupiga marufuku swala zima la kubebewa mimba. Hatua hiyo inatokana na wanawake kukubali kubeba na kuzaa mtoto kwa niaba ya mtu mwingine au wanandoa. Kitaalamu inaitwa surrogacy, na kuita kitendo hicho kuwa ni cha kusikitisha katika hotuba yake huko Vatican siku ya Jumatatu. Alinukuliwa akisema mtoto siku zote ni zawadi na sio msingi wa mkataba wa kibiashara. Aliendelea kusema, ninaona tabia ya kusikitisha ya kile kinachoitwa uzazi wa surrogate ambao inawakilisha ukiukwaji mkubwa wa utu wa mwanamke na mtoto. Papa Francis alisema ana imani kwamba jumuiya ya kimataifa itafanya jitihada za kupiga marufuku tabia hii duniani kote. Sasa mimi napitia baadhi ya komenti habari hii ambayo imepostiwa katika ukurasa wa BBC Instagram. Watu wengi wameonekana kuweka maoni katika kauli hii ambayo aliitoa Papa Francis. Mmoja kati ya wadau alikuja kucomment na kuandika, ila mimi hizi taratibu sizielewagi jamani. Yaani unazaa mtoto alafu unamuuza au vipi ndugu zako wakikuuliza, na je inakuwa mbegu ya nani? Yaani sijawahi kuelewa, naomba mtu anieleweshe please. Okay, kwa wale wataalamu ambao wanaelewa hizi process, na hii inafanywa kwa yule mwanamke ambaye pengine anajikuta hana uwezo wa kubeba mimba, lakini kuna mwingine ana uwezo wa kubeba mimba vizuri, lakini kuna namna huwa inafanyika. Ehe, mtu mwingine kaja kaandika, ila masuala ya jinsi moja Papa amekubali, lakini hili Papa amelipinga. Mwingine kaandika, nimenotice kitu kimoja, wahubiri wa hizi imani za mwendokasi wameharibu sana dunia kwa mahubiri ya chuki, fitina, uzushi, faraka, hujuma, wivu, uchawi, ulozi, blaba, pang'ang'a, uchochezi, uchonganishi na uongo dhidi ya kanisa takatifu Katoliki la mitume. Wengi wamejaza vilinge vyao vya ibada kwa kuhubiri chuki tu, shuhuda za uongo badala ya neno la Mungu. Zasiwai waumini wao bado wako brainwash. Natamani uzisikilize kwa uzuri, alafu udondoshe komenti yako hapo kuonyesha kwamba ni kwa namna gani tupo pamoja. Asante, usiache kutufuatilia.